Nikushukuru namna gani, nikushukuru namna gani, nikushukuru namna gani, ewe Baba namna gani, ewe Yahweh. Mimi nishukuruje, niseme semeje, nitumie lugha gani kwako Yesu? Hapa nilipofika ni zaidi ya ndoto nilizokuwa nazo. Yaliyotendeka kwenye maisha yangu Baba ni zaidi ya maombi niliyoomba kwako. Ulionitendea ni makubwa kuliko maelezo ninayoweza kutumia. Uliyoyatenda ni mengi Baba, muda hautoshi kuyasimulia. Unatenda mengi Baba, lakini sisi ni waoga kuyasema. Tunaogopa kusemwa tunajidai, tunaogopa watu wanapotusema tunajisifu, tunaogopa kusema tunatafuta kiki, tunaogopa wanapotusema tunajipendekeza. Lakini kabla hajatendeka huwa tunasema yakitendeka nitashuhudia sana, kila mahala na kila kona, lakini yakitendeka tunaogopa maneno ya watu. Wewe Baba unataka fadhila zaidi kuliko sadaka. Unachotaka ni ushuhuda wetu uwe wazi, ili watu wote wajue unaweza. Lakini tunakosa lugha ya kutumia, na mwishowe tunanyamaza tu Baba. Na kuomba niongoze, nikushukuruje, watu waweze kujua umetenda. Nishukuruje Yesu, niseme semeje Baba, niseme semeje, namna gani Baba, namna gani Yesu, namna gani nikushukuruje. Siku chache zilizopita dunia iliingia kwenye giza nene.
Hesabu ya shetani alijua huu ndio mwisho wa watu kuabudu Mungu. E Mungu, hatukuona uwezekano wa kutoka salama hapo, na baadhi yetu tulisema nafasi hii ikitokea tutaabudu kufa na kupona, tutasifu na kushukuru kwa mema ambayo Bwana atatuwezesha. Lakini tulipotoka tunaogopa kukumbushia kipindi hicho. Siku chache zilizopita tuliomba sana ufanye jambo hili. Mioyo yetu haikuamini kwamba kweli linaweza kutendeka, lakini kwa maajabu yako na nguvu zako Baba limetendeka. Baada tu ya kutendeka, linaanza kuwa ni kama la kawaida. Wakati tulijiapiza kwamba tutashukuru kwa sadaka, kwa maneno na mahubiri ya kila kona. Baba, namna gani mimi Baba, mimi ye, namna gani ye, nikushukuru namna gani ye, oh, namna gani ye, mimi Yawe, mimi Yawe, mimi Yawe, mimi Yawe, nifundishe kukushukuru, nikumbushe kukushukuru, nikumbushe kutangaza fadhili zako na mkono wako, nikumbushe kusimulia matendo yako. Ee Baba, hiyo ndiyo sadaka unayoitaka wewe Yawe. Nisiogope watu watakavyosema, nisiogope watakavyonikebei, kwamba unajifanya wa kiroho ama unajigamba.
Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya kazi kubwa na matendo makubwa na mambo mengi makubwa ambayo yamefanywa kwa neno lako. Nasi Bwana, pengine tuliogopa watu, pengine tuliogopa kwa kukosa neno la kutumia, lakini Mungu, wewe ni mwema. Wewe ndiye chanzo cha hatua hii tulionayo. Wewe ndiye sababu ya hapa tulipofika. Mungu, katika siku chache zilizopita, baadhi yetu kwa ugonjwa tuliopitia hatukuona uwezekano wa kuiona kesho yetu, na tulijua, tuliona ingekuwa ni ajabu sana tungekuota, tungekusema wewe ni Mungu wa ajabu, tungetoka salama kwenye ile eneo. Lakini Bwana, tukatoka na baadaye tulianza kuona ni kawaida kutoka kwenye ile shida. Jehova Mwokozi uliye hai, siku chache zilizopita Tanzania na dunia iliingia kwenye giza nene ambalo tulikuwa tuoni kesho ikiwa salama, na tunalitaja jina lako. Lakini Bwana, tumetoka